Itakumbukwa mnamo tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2024, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliweza kufanya ziara yake jijini Tanga, na lengo la ziara hiyo ilikuwa ni kuzindua jengo la kitega uchumi lililopo maeneo ya Kange Stendi jijini Tanga nchini Tanzania. Hebu tushuhudie kile ambacho kilichomfanya yeye kuwasili jijini Tanga. Langu mijina naitwa Nasir bin Nasir na hii ni Five Brothers Media, Five Brothers Entertainment.
Tasogeza vitambaa hivi kushoto na kulia kama ishara ya kutuwekea jiwe la msingi. Naomba tupige makofi mengi sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa ridhaa yako na kwa manufaa ya wananchi ambao wako nje ya hapa tulipo, naomba niyasome maneno. Jiwe la msingi jengo la Dr. Samia Suluhu Hassan Business Center limewekwa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge. Majaliwa oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kutuwekea jiwe la msingi, kwa heshima kubwa tunakukaribisha sasa uweze kulikagua jengo. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, zikiwa ni shamra shamra za kuelekea kilele cha miaka 60.
Hili ni jambo kubwa ukilinganisha na halmashauri nyingine. Mheshimiwa madiwani, hongera sana. Hebu msimame niwaone, tuwapigie na makofi yao kwa ubunifu. Kuja jiji la Tanga, anasema anaingia jijini kutoka huku huku aanze kuliona jiji. Anaona viwanda, anaona kituo cha mabasi, vitega uchumi, airport, chuo cha utafiti, kituo cha reli, anaingia Kipref, ndio anaingia jijini, barabara ya 4, ya 5, ya 6. Tanga oye! Tanga oye! Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM ulisema mimi ni mwenyeji wa Tanga. Na mimi ni mwana Tanga. Tanga oye! Haya mambo mazuri haya. Kwa nataka niwaambie kwamba Tanga hii kwa dhamira hii mlionayo itakwenda mbali sana na mikoa mingine watakuja hapa kujifunza. Wenyewe kaeni vizuri. Huu mradi huu ambao halmashauri leo mmeuweka hapa ikiwa ni sehemu ya ubunifu wenu, huu ni mradi wa kimkakati. Nilikuwa namsikiliza mkurugenzi na yule injinia wanasema, mheshimiwa, hiki ni kitega uchumi cha wafanyabiashara, lakini hapa pembeni kituo cha daladala, pale soko la machinga, huku nyuma kituo cha mabasi. Hii akili hii ni akili ya kuigwa. Kwa wafanyabiashara nataka niwahamasishe muwahi haraka kuja kuchukua vyumba vya biashara hapa. Kwa sababu gani? Hapa ndio itakuwa business center. Ndugu wananchi, naomba sasa nihitimishe hotuba yangu kwa kuelekeza mambo ya msisitizo ambayo yatazingatiwa na pande zote. Moja, wasimamizi wa mradi hakikisheni asilimia hiyo moja iliyobaki inakamilika kwa haraka ili wafanyabiashara waweze kuingia. Mbili, kwa wananchi wote tena jitokezeni kuchangamkia fursa za kibiashara humu kwenye jengo hili. Na ili mradi halmashauri mabasi yote yanapita hapa. Hapa ndio mahali pa manunuzi. Na kwa hiyo natarajia kusikia atakapotembelea tena huko baadaye, Mwenyezi Mungu akitujalia, kukuta jengo limejaa na kazi zinaendelea za biashara. Lakini pia fungua fursa za wafanyabiashara mpaka kada ya usafirishaji wa pikipiki ili na wao wanufaike na uwepo wa mradi wao wa jiji lao la Tanga. Nne, viongozi wote mnaosimamia mchakato wa kuwapata wapangaji wa jengo hili, jiepusheni na vitendo vya rushwa. Wakati mwingine hawa watu hawajaomba, wanajua mpaka upeleke kitu. Sasa biashara hajaanza, wewe unamtaka alete chochote, mtaji wenyewe utabaki. Jiepusheni. Na wananchi, msisite kusema huyu anaomba rushwa. Nataka nirudie tena, wananchi msisite kusema huyu anaomba rushwa. Na wewe mtegee ili upeleke rushwa akamatwe, tuwaondoe hawa watu kwenye jamii yetu. Watumishi wa halmashauri, si mmesikia hiyo? Si nimeisema hiyo? Wewe ukija ukamatwa unajua ukasema mimi unanionea. Wananchi hawa wanahitaji maelezo safi, bayana na ya wazi Na waingie kwenye mchakato kwa uwazi. Tano, wasimamizi wa mradi huu simamieni kwa uadilifu na uzalendo ili tija ya mradi huu iweze kupatikana kwa haraka. Hapa kutakuwa kuna tozo zile, malipo ambayo wanalipia, yale yote yaenda halmashauri, ili fedha ambayo tumeiwekeza hapa irudi kwenye halmashauri na faida tuipate, halmashauri iweze kupanga mradi mwingine. Sita, kwa wafanyabiashara wote, hasa wale mtakaofanikiwa kuwekeza kuweka biashara zenu kwenye jengo hili, hebu muwe waaminifu katika kutimiza masharti ya mikataba ya upangaji. Lakini pia swala la usafi lizingatiwe kwenye eneo lako. Vutia biashara zako. Ulipaji wa kodi ama ushuru utakaokubalika, ili mradi umekubaliana, umeridhika, umesaini mkataba, lipa. Waliosababisha kuondolewa na mwingine kuja, kama una tatizo nenda kajieleze, naamini halmashauri watakuelewa. Lakini saba, kwa wafanyabiashara watakapopata fursa ya biashara kwenye jengo hili, mjitahidi sana kutunza miundombinu, msigongegonge misumari yenu tena kwenye jengo hili. Tumia namna nyingine ya kuweka chochote cha kama ni matangazo, tumia njia nzuri. Na naamini hapa kutakuwa na afisa anayesimamia jengo hili, ofisi ya meneja, muulize bwana, mimi na jengo bango langu la elektroniki niliweke vipi? Atakuja kukushauri. Lakini nataka niwashauri basi na nyinyi mnogeshe jiji la Tanga, mabango mengi yawe ya elektroniki. Sasa hivi yapo hata ya sola, tangaza biashara yako, maandishi mazuri, mji unapendeza, linawaka mpaka usiku wa manane, mtu anapita analiona soko liko wazi linawaka, matangazo, mwingine anamulika hivi, mwingine anamulika hivi. Basi hata kama umepanga chumba cha masaji huko ndani, basi unaweka picha za acrobatic na nini kuonyesha kwamba huko ndani kuna masaji. Mkurugenzi, ongoza ubunifu wa namna hiyo kwenye jengo. Jambo hili ni nzuri, na sisi tunasema halmashauri andaeni mpango mahususi wa usimamizi kwenye haya na ubunifu kwenye maeneo haya. Sasa ndugu wana Tanga Jiji, kama nilivyosema, na hitimisha hotuba yangu, ninapopata fursa ya kukutana na nyie na kuwaambia haya ambayo yanatokea ndani ya miaka mitatu ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, tuendelee kumwamini rais wetu, tuendelee kumwombea rais wetu, tumuunge mkono rais wetu kwenye jitihada zake za kulifanya taifa hili lipate mabadiliko ya haraka, maendeleo ya haraka. Na mimi naamini tukimuunga mkono, akaona namna tunavyomuunga mkono, anahamasika na ubunifu unaongezeka,